Kama nilivyokuambia leo tutakuwa Mapinduzi Club na hapa niko na wasanii wa Dodoma. Mambo vipi jamani?
Poa poa poa.
Mko poa?
Poa poa.
Dodoma naona mambo ni moto.
Mambo moto kabisa fire.
Mambo ni fire.
Wasanii wa Dodoma ndio wameanzisha chama chao, ndio kinazinduliwa leo hapa.
Kwa hiyo hapa ni uzinduzi wa wasanii wa Dodoma. Okay, sawa sawa.
Chama chetu.
Hicho chama kitakuwa kinasimamia wasanii, wasarakasi, waimbaji, ngoma na madansi.
Okay, na msimamizi wa hichi chama cha Dodoma ni nani hasa?
Ni mheshimiwa.
Okay, ni Mheshimiwa Mavunde. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi ni wasanii wa aina mbalimbali. Okay, sawa sawa. Mimi nashukuru sana kukutana na wasanii wa Dodoma, lakini hapa Dodoma kuna wasanii wengi nadhani. Nyinyi ni kama vile mmewawakilisha. Kwa hiyo najua nikiwauliza changamoto mtakuwa mnajua na faida ambazo mnazipata kupitia hiki chama mtakuwa mnazijua, na ni faida zipi ambazo mnazipata kupitia hiki chama ambacho kinazinduliwa leo?
Hapa ndo kinaanza kuzinduliwa, faida bado. Kwa hiyo kinazinduliwa hapo mbele ndo tutaona faida zake.
Okay. Nashukuru. Huyu alikuwa ni Siloman, ni mmoja ya msanii kutoka chama cha wasanii mkoani Dodoma. Ametuambia faida zitaonekana baada ya leo. Hebu ngoja tuwasikilize wasanii wengine. Mambo vipi?
Safi tu.
Naona umependeza sana.
Yaani safi na melemeta kabisa.
Hongera sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Makopa Music, yani safi.
Okay, huyu anaitwa Makopa Music from chama cha wasanii Dodoma. We Makopa Music unajihusisha na sanaa gani? Maana nimesikia hapa kuna sarakasi, kuna ngoma, kuna music, kuna maigizo pia. We upo kwenye kitengo gani?
Mimi huwa nipo kwenye vitengo viwili tofauti. Naimba pia na dance, yani vyote vyangu.
Okay, hongera sana. Tunaona Mheshimiwa Mavunde ameamua kuwaweka wasanii wa Dodoma pamoja na lengo lake ni kuinua vipaji vilivyopo katika mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma. Sasa ni faida gani ambazo mnatarajia kupata wasanii wa Dodoma kutokana na shughuli hii ambayo inafunguliwa leo?
Faida zipo na tunamshukuru mheshimiwa kwa kufanya hili swala. Na tuletea manufaa, labda tunafanya vitu vizuri, naweza katoa nje ya Dodoma na mikoani. Tunamwombea neema na neema ziwe ndani yetu. Nashukuru.
Nakushukuru sana. Lengo hasa ni kujua kwamba ni changamoto zipi mnazipata ninyi wasanii wa hapa Dodoma.
Naona kuna bosi hapo.
Ni changamoto zipi ambazo mnazipata tofauti na wasanii wa mikoa mingine? Labda ni mapendekezo gani labda yangefanyika, maboresho, kwa sababu mnaweza mkawa mnafanya vitu vizuri lakini watu haviwafikii, kwa sababu lengo la sanaa ni kuifikia jamii. Je, jambo gani ambalo liboreshwe ili kila mmoja afahamu kwamba ni kitu gani mmekibeba wasanii wa Dodoma?
Hapa cha msingi waboreshe matamasha yazidi na show ziwe nyingi, yani waandae kwa wingi na tupate masponsa wengi, maana hapa bado masponsa sijui wa kumdhamini mtu bado sana wachache.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo kikubwa ni matamasha yaongezeke, afu mpate wafadhili na pia show ziwe nyingi. Sawa sawa. Na kingine,
Na kingine kama show zinazokuwa zinatoka mikoa mingine tofauti zikija na sisi hapa tu tunapewa kipaumbele.
huyu anaitwa Santana Official amesema kwamba kwa mfano kukiwa kuna matamasha ya kitaifa, basi wasanii wa Dodoma wao wanapewa kipaumbele. Hii itawasaidia wao kujulikana na kile kitu ambacho kiko ndani yao kikawafikia jamii. Asante sana. Mwingine kama una pendekezo lolote?
Aisee, yani pendekezo kubwa ndo hilo tu kwamba masponsa wanatakiwa wajitokeze kwa wingi ili kusapoti kazi zetu. Maana ukiangalia asilimia kubwa wasanii ni watu ambao wahangaikaji, hatuna kipato kikubwa hivyo, yani kusongesha harakati zetu. Kwa hiyo kikubwa ni masponsa na pia viongozi wetu waendelee kutujali hivi hivi. Sisi tunashukuru sana kwamba Mheshimiwa Mavunde anatambua uwepo wa vijana.
Nashukuru sana. Kwa hiyo kikubwa sana wasanii wa Dodoma wanalia juu ya ufadhili ama masponsa, kwamba vipato vyao bado vinakuwa ni vya chini na hawawezi kujisimamia wao wenyewe. Wana vitu vizuri lakini wanahitaji sapoti ya kifedha, si ndivyo jamani? Ya, kwa hiyo kipindi hiki kitawafikia watu wengi na nadhani watu wengi wanapenda sana sanaa. Mnaweza mkapata na mkashikwa nini mkono. Grupu lenu linaitwaje?
Hapa yako magrupu kama mawili.
Ndio, grupu la kwanza linaitwaje?
Grupu la kwanza ni Beyond Dancers na Wasakatonge Dancers. Wasakatonge ndo sisi hapa kama unavyotuona, mwakilishi wa Beyond huyu hapa, mwakilishi wa Wasakatonge huyu hapa.
Kwa hiyo ni dancers.
Si wote hapa ni dancers, ila pia tuko na wana music wengine kadhaa ambao bado ni wadogo.
Okay, na utaratibu wenu wa kuwapata ukoje?
Utaratibu wa kutupata kwamba ndo kama hivyo kupitia mawasiliano, pia namba yangu ya simu 12 30 89 04 mwisho.
Taja namba yako ya simu. Sawa sawa. Kwa hiyo utaratibu wenu mtu anawapigia simu then mnaenda mnafanya shughuli yote ya kudance.
Yeah.
Mimi nawashukuru sana, lakini swali langu jingine ilikuwa ni kwamba hapa inazinduliwa studio, utaratibu wa kufanya kazi katika hii studio ukoje?
Ah, haina shida. Ah, haina nakufanyia.
Kufanya kazi katika hii studio ndio leo ambao tutapata maelekezo hapa, na hisi atatolewa.
Sawa sawa, haina tatizo, nakumbuka.
Itakuwa ambao studio yenyewe nahisi niko hapa hapa mitaa hii kwa maelekezo tutapata hapa.
Ah, muda sio mrefu nitakufikia.
Lakini mimi na jambo moja kubwa ambalo nilikuwa nataka nilizungumze.
Sawa.
Ndio, karibu.
Swala kubwa ambalo tunapata changamoto kubwa wasanii wa Dodoma, askari wa Dodoma.
Eh?
Wana ulinzi wa Dodoma, ukikuta bana una nywele kama hivi unajua
Nitakutafuta muda sio mrefu. Nimetoka kidogo, sipo ofisini.
hata kama ukimwambia naenda kwenye show hakuelewi. Kikubwa kwanza kingine tunaomba jamani, hata kitambulisho tupajulikane kwa askari, hicho ndio kikubwa sana.
Ah.
Sawa. Mariki anasema kwamba changamoto kubwa ambayo inawapata wasanii wa Dodoma ni kuhusu maaskari, wakiwaona wameweka staili zao ya nywele. Inaitwaje hii staili?
Size ziko nyingi, kama kuna dread, kuna dread, kuna vipi, ziko nyingi.
Ya, hii staili yao ya nywele wao ndo wanaipenda, lakini askari wakiiona wanahisi kwamba wao ni vijana wahuni wa mtaani. Kwa hiyo hiki kimekuwa ni kilio kikubwa sana kwa wasanii wa Dodoma, na wenyewe wanasema kwamba wapewe kipaumbele, kwamba maaskari wajue kwamba hii ni staili yao ambao wao wanaipenda, tuna si vijana wahuni. Lakini pia wameomba wapatiwe vitambulisho ili wakikutana na maaskari wao wajulikane kwamba ni wasanii na ni watu ambao wanaitambulisha jamii katika sanaa, au vipi? Jamani, mimi nawashukuru sana, tuko pamoja wasanii wa Dodoma, nawapenda na nawakubali sana. Haya, poa, pamoja sana. Nashukuru sana. Nilikuwa nazungumza na wasanii kutoka Dodoma, Tanzania, ambapo leo walikuwa wanazindua studio yao makini kabisa, ambayo studio hii imesimamiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma Anthony Mavunde. Wasanii hao wametoa changamoto na mapendekezo mbalimbali, lakini pia wametoa vilio vyao ambavyo vitafikia jamii na vitafanyiwa kazi. Nawashukuru sana na tuko pamoja. Hii ni Team Dodoma. Mambo vipi? Hii ni Team Dodoma, na kama nilivyokuambia leo kuna uzinduzi wa wasanii wa Dodoma, na nimekutana na mdada mtanashati kabisa mrembo hapa, atatuenda kutuambia mambo mawili matatu kuhusu hii shughuli ya leo. Mambo poa, naona umependeza.
Poa, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Memi Makame, ni mjumbe wa vijana kwenda wazazi mkoa wa Dodoma.
Okay, dada nani umesema?
Memi.
Memi Makame ni mjumbe wa Baraza la Wazazi CCM Dodoma. Naona uko pamoja na wasanii wa Dodoma katika shughuli hii ya leo.
Ya, nipo pamoja nao na nipo pamoja kushiriki furaha waliokuwa nayo kwa siku ya leo.
Nashukuru sana. Hili jambo limesimamiwa na nani ama liko nyuma ya nani?
Hili jambo liko kwa Mheshimiwa Mavunde, ni kwa ajili ya kusaidia vijana ambao wana kipaji, wasanii wadogo kuwainua na kuonesha uwezo wao kwa jamii.
Okay, kumbe jambo hili liko nyuma ya Mheshimiwa mbunge Anthony Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma, na ameona kwamba kuna wasanii, kwa hiyo ameamua kuwa lift up wa wasanii wa Dodoma. Nakushukuru sana dada Meme.
Asante.
Okay, nimekutana na kijana mwenzangu mwingine hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nito.
Okay, Nito, hapa kuna nini kinaendelea?
Mi ni msanii, nimekuja kwenye Taasisi ya Wasanii Dodoma Kwanza kwa ajili ya uzinduzi wa studio na vitu mbalimbali vinavyohusiana na muziki wa Dodoma.
Okay, kumbe hapa ni uzinduzi wa studio pamoja na mambo mbalimbali ya muziki pamoja na sanaa kwa ujumla.
Yeah.
Okay, jambo hili limesimamiwa na nani?
Limesimamiwa na Anthony Mavunde, Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa
Hongera sana kwake. Kwa hiyo hapa, kwa mfano mimi labda nikiwa ni msanii niko nyumbani na sijashiriki tamasha hili la leo la kuzindua hii studio, nitahusika vipi kwamba labda nina kipaji na ninatamani kushiriki katika shughuli za usanii?
Naamini fursa zipo ambazo zitaonyesha wasanii wote, na kama msanii lazima utaonyesha kitu ambacho ulichokuwa nacho ili mradi uonekane. Naamini tofauti na kutokuhusika kuja siku ya leo sio ndo sababu ya wasanii wengi ambao hawakuja kutoshiriki kwenye umoja wa wasanii wa Dodoma. Hapana, naamini zipo fursa nyingi ambazo zitatupelekea wasanii wengi tujuane, wasanii wengi kujulikana, pamoja hata nao waliokuwa nyumbani huenda taarifa hawana. Umeona?
Labda ungempa taarifa yule mtu ambaye ameona kipindi hiki na yeye ni msanii, ili aweze kujumuika pamoja na nyinyi ili apate na yeye stahiki ya kurekodi ama kufanya shughuli za kiusanii.
Kikubwa ni kujitoa, kuonyesha kile kitu ulicho nacho, ili mradi mtu akusaidie. Maana watu wanakwambia unapoonyesha kitu chako ambacho unacho ndio unapata nafasi ya mtu kukuona na kuweza kukusaidia. Ukibaki nyumbani tu haiwezi ikasaidia mtu kukujua wewe ni nani. Wakiwa wanajitokeza kwenye fursa kama hizi mara kwa mara, mara nyingi ndio mtu anakujua kuwa wewe una kitu gani.
Anakushukuru sana tena. Na mtu mwingine hapa nahisi pia naye ni msanii. Unaitwa nani?
Naitwa Azop Smile kutoka Beyond Production.
Okay, huyu anaitwa Azon Ismail kutoka Beyond Production.
Beyond Production.
Hebu tuambie ni nini kinaendelea hapa?
Hapa kuna uzinduzi wa kukuza sanaa yetu ya Dodoma. Ya ndio kinachoendelea kwa wakati huu.
Okay, hongera. Wewe ni msanii wa aina gani?
Mimi ni msanii wa Bongo Flava ambaye nafanya muziki wa aina ya Balibuda. Ya.
Okay, wewe ni msanii wa Bongo Flava. Nimeshukuru sana kukutana na wewe. Na changamoto ni zipi ambazo zinawakuta wasanii wa Bongo Flava katika jiji la Dodoma?
Changamoto ni nyingi kwa sasa siwezi kuzizungumzia kwa sababu kila mmoja anapenda kujiona yeye, yani hakuna support baina ya msanii na producer, baina ya msanii na director. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, kwa kila mmoja anajiona mkubwa kwa mwenzake, basi yani inakuwa ni yani changamoto ni nyingi sana, nikianza kuzizungumzia hapa tunaweza tukamaliza mpaka kesho asubuhi.
Okay, na una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo takriban kama 7 ambazo 5 niliwahi kuzifanya nyuma kabla sijajulikana, ila 2 nimezifanya kipindi cha nyuma baada ya kuingia Beyond Production, na sasa zinajulikana, zimekuwa maarufu sana na videos zipo YouTube, wakinisearch kwa jina la Azop Smile, ni mitandao yangu ya kijamii Instagram, wakinisearch kwa Azop Smile wananipata.
Na kwa wiki unafanya show mara ngapi? Ama kwa mwezi huwa unafanya show mara ngapi na wapi?
Kwa kweli ni kuhusu show ni mipango ya waandaji wenyewe, kwa sababu nimeanza kufanya nyimbo, yani nyimbo zilizonifanya nionekane nimeanza kufanya kuanzia mwezi wa 7 mpaka huu mwezi wa 12, na maana mpaka sasa nimeshafanya show takriban kama 5 hivi. Ya, kwa hiyo yani show ni kutokana na waandaji wenyewe, wanaangalia bwana, je, yule tunamhitaji kwa uhitaji gani, kwa kipi alichokuwa nacho.
Okay, hongera sana. Na kukupata kwenye show anakupataje?
Unafika studio kwetu pale Beyond Production maili 2 pale, ukishuka kituo kimoja wanapaita Zambarauni, kuna road moja unaingia nayo pale, ukiuliza Beyond tunapatikana pale. Tupo wote wasanii, tupo kama 8 hivi, ina maana si mimi tunaweza kaja pale ukavutiwa na mwingine zaidi ya mimi ukamuelewa ukamchukua, then ukaenda kufanya naye show, kwa sababu tuna uongozi.
Okay, je, kama mtu anataka kufanya kazi kwenye studio yenu lakini hana mawasiliano pale, unaweza ukatoa labda ni majina gani mnatumia kwenye social medias?
Mimi kama mimi nilivyokushawaambia natumia jina la Azop Smile, ARZOP, Azop Smile. Pia producer wetu ambaye ndio mtayarishaji wa audio za pale anaitwa Papa, PAPA, Papa. Na director wetu anaitwa Amini the Writer. Yani hao yani ukishawapata kwenye social media hao, unaweza ukafika pale Beyond ukafanya kazi na kazi yako ikaenda vizuri sana.
Nakushukuru sana Azon.
Yeah, asante sana.
Poa, nilikuwa naongea na Azon Ismail kutoka Dodoma, ni msanii wa Bongo Flava na anapatikana maili 2, wako na studio yao. Hii ni Team Dodoma. Sasa nimekutana tena na MC mkali wao hapa Dodoma, Tanzania, na wakimbiza hatari sana. Mambo vipi MC?
Ya, mambo ni salama, ni kwema.
Umependeza,
Kawaida ya mwamuzi, unajua si vijana wa town.
Hongera sana. Unaitwa MC nani?
Anatumia jina MC Vumbi Vumbino, wa kwanza kuzaliwa Kigoma lakini mwisho kuzaliwa Dodoma. Na namna gani ndio hivyo hivyo jamani.
Nashukuru sana. Unaitwa MC Vumbino.
Yes.
Asante sana. Huyu ni MC Vumbino kutoka jiji la Dodoma. MC, ni nini kinaendelea hapa katika jiji letu la Dodoma?
Sasa hapo lazima akate tu. Sijajua. Leo tunazindua ufunguzi wa ofisi za wasanii kwa hapa Dodoma mkoani.
Okay, wewe kama MC mkubwa hapa Dodoma, nini maono yako ukiona kwamba Dodoma sasa hivi mambo ni moto na sasa hivi kuna ufunguzi wa wasanii na pia Dodoma imeshakuwa jiji na pia Dodoma ni makao makuu ya nchi ambapo watu wengi wanahamia hapa Dodoma. Nini maono yako wewe kama MC?
Kwa namna moja ama nyingine lazima kwanza kisanaa tuta developmental kuhamia hatua nyingine. Na hili ni jambo zuri na tumelifurahia, ndio maana kwa pamoja tumekuja kufanya furaha kusherehekea.
Nakushukuru sana MC Mavumbi. MC nani?
Naitwa MC Vumbi Vumbino, wa kwanza kuzaliwa Kigoma lakini wa mwisho kuzaliwa Dodoma hapa.
Asante sana. Ya, tunaendelea. Sisi ni Team Dodoma na tuko na wadhamini wa uzinduzi wa taasisi ya wasanii jijini Dodoma, na wadhamini hao si wengine bali ni maji safi na salama ya kunywa ya Old Zungwa. Niko na mrembo hapa ambaye anafanya kazi katika kampuni hii. Mambo?
Safi, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Okay, dada Asha, tunaomba utuelezee nyinyi kama wadhamini wa taasisi ya wasanii mna mikakati gani ama mmepanga nini juu ya kuinua wasanii walioko katika jiji la Dodoma?
Okay, kwanza kabisa nashukuru. Sisi kama Udzungwa Drinking Water tumejipanga vyema sana kwa ajili ya kuwapa sapoti wasanii wa Dodoma, na ndio maana kwanza kabisa tulipopata mwaliko huu tumejitoa na tumefurahi sana, tumeshukuru kwa sababu maji yetu yanapokuja sehemu kama hii, na asilimia kubwa vijana wa Dodoma au wasanii ndio watu pekee ambao wanatufanya kwamba sisi Udzungwa tuendelee kuwa juu. Tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano kwa vyovyote vile, yani kwa hali yoyote ile ambayo mtakuwa mko tayari kuwa na sisi, sisi tutakuwa tayari kuwasaidia na kuwasapoti. Na pia tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mavunde kwa sababu anajitoa sana kwa vijana.
Mheshimiwa mmoja hapa naye atakwenda kutuelezea ni nini kinaendelea katika jiji letu la Dodoma. Mambo?
Kwa habari,
Salama. Hebu niambie unaitwa nani?
naitwa Eric Elias.
Huyu anaitwa Eric Elias. Eric, ni nini kinaendelea hapa leo?
Kinachoendelea leo hapa Dodoma ni kushiriki kuzindua ofisi ambayo inawaleta pamoja wasanii wa Dodoma wadogo na wakubwa na wakati, ambayo kimsingi imekuwa ni hitaji la siku nyingi.
Okay, nakushukuru sana Mheshimiwa Eric. Labda maono haya makubwa ambayo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma ameamua kuyafanya yatagusa vipi sekta zingine na yatagusa vipi wasanii wachanga ambao hawajajiunga katika taasisi hii?
Nashukuru kwa swali. Labda niseme kitu kimoja. Mkoa huu wa Dodoma mimi nimeishi kidogo na mwaka wa 6, na jambo kubwa ambalo nimekuwa nikigundua hapa Dodoma, sanaa iko muda mrefu Dodoma. Changamoto iliyokuwepo, hatukuwa na utaratibu wa kuwarasimisha na kuwatambua watu hawa. Sasa inapokuja ofisi hii ambayo ni umoja unawashirikisha na unawakusanya pamoja, ni fursa moja kubwa sana kwa vijana wetu na ndugu zetu ambao kimsingi yule mwenye fani na mwenye uwezo na kipawa au kalama iliyoko ndani yake ataweza kuonekana kwa madaraja yote, wale wa chini machipukizi, lakini wa madaraja ya kati na wale wakubwa. Na niombe kitu kimoja, ninyi watu wa vyombo vya habari au medias, mtusaidie.
Ndio.
Kuwa na ofisi ni jambo moja, lakini kuwatangaza na kuzibeba shughuli zao au kazi zao wanazozifanya ni jambo jingine ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tuwaombe leo mko nasi katika uzinduzi huu, lakini isiwe mwisho. Muwatembelee na muweze kuchukua yale mazuri walionayo, muyafikishe kule ambako walitamani siku nyingi yaweze kuenda.
Okay, nakushukuru sana Mheshimiwa Eric, nashukuru sana kwa maelezo yako. Kwa hiyo kikubwa ni waweze kubebwa hawa wasanii wa Dodoma kwa sababu wana vipaji vikubwa, lakini vipaji vyao haviwafikii watu wengi. Na nakushukuru sana na nikutakie kazi njema na shughuli njema.
Walengwa.
Asante na kwenu pia.
Na MC Manyunyu, mgogo wa kwanza kunywa uji wenye sukari.
Nashukuru sana kukutana na MC Manyunyu katika event hii kubwa kabisa ya ufunguzi wa taasisi ya wasanii jijini Dodoma. Unajisikiaje kuwa katika event hii, MC Manyunyu?
Kiukweli na furaha sana kwa sababu kitu ambacho kinafanyika kitu kikubwa na bado haitoshi. Hata mimi mwenyewe kama MC kinanigusa, kwa sababu unapozungumzia msanii na mimi mwenyewe pia niko kwenye tasnia ya sanaa. Kwa hiyo nafurahi na furaha kubwa isiyokuwa na kifani.
Okay, labda hapa umealikwa au umekuja kwa ajili ya shughuli ama kwa sababu tumekuzoea kukuona katika maharusi mbalimbali ukisherehesha.
Ujio wa hapa kwanza, hapa ni nyumbani. Sasa ukishaona hata majirani wanaongea bana, kuna mayowe, lazima uende. Kwa hiyo hapa kwa sababu ya mayowe, lakini pia mwaliko rasmi, na mimi hapa nyumbani nimefika kwa sababu ni kitu cha nyumbani.
MC Manyunyu, tunaona kwamba Dodoma inakuja kwa kasi sana na wewe ni MC mkubwa hapa Dodoma, na tunaona kwamba Mheshimiwa Mavunde ameamua kuwaweka wasanii wote pamoja. Umeona? Kwa hiyo unafikiri kwamba ni vitu gani viboreshwe, kwa sababu sasa level ambayo tunaenda nayo sio level ya kimkoa, ni level ya jiji na hasa ni makao makuu. Karibu.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mavunde kwa hili wazo alilokuwa nalo, wabunge wachache ambao wanaendelea kufanya vitu kama hivi, lakini pia kwa msanii moja kwa moja niingie, tutambue kwamba ni jiji kama jinsi ulivyosema, ule uimbaji wa hali ya chini lazima utoke, ule uwasilishaji wa meseji wa kizamani lazima utoke. Hapa tunakwenda kwenye mvutano mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwa wasanii, waongeze nguvu, waongeze ubunifu ili tuweze kwenda na hali hisia ya soko, lakini pia na jiji letu kuwa kubwa zaidi.
Okay, nashukuru sana. Nimefurahi sana kukutana na wewe MC Manyunyu. Labda watu wakikutaka kwenye sherehe zao wakupataje?
Kwa social media mimi napatikanika kwa jina la MC Manyunyu Official kwa Facebook, lakini Instagram unaandika MC Manyunyu Tanzania. Hapo hapo chini yake kuna namba zangu za simu, ni rahisi sana kunipata. Ama kama unatumia email, basi hapo hapo kuna email pale, unaweza ukanicheki tukaongea biashara. Ni rahisi kabisa.
Nashukuru sana. Nimefurahi sana kukutana na MC Manyunyu kutoka Dodoma, Tanzania. Hapa nimekutana na mwanadada mwingine kabisa, ni mwimbaji anaitwa dada nani tena?
Blessings Esther.
Yes, dada Blessed Esther. Yeye yupo pia katika taasisi ya wasanii wa Dodoma. Mambo vipi, Blessed?
Tunamshukuru Mungu, mambo poa kabisa.
Okay. Nimefurahi sana kukukuta ukiwa katika uzinduzi wa taasisi ya wasanii Dodoma. Labda wewe kama msanii wa Dodoma unazungumziaje uzinduzi huu na hii taasisi ya wasanii Dodoma?
Mimi nalizungumzia hili jambo kwanza kwa mapana zaidi, kwa sababu Dodoma sasa hivi sio kijiji wala kitongoji wala kimkoa.
Yes.
Sasa hivi tunalizungumzia jiji. Mimi naona ni nafasi ya pekee kabisa tuliopewa na Mheshimiwa Anthony Mavunde kutukusanya wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti na kutuweka pamoja. Bila shaka leo nimekutana na wewe, sikutegemea kabisa. Ni jambo zuri na nali appreciate sana.
Yeah, mi nafurahi sana kusikia kwamba wasanii wengi mmelipokea jambo hili kwa shangwe kubwa. Labda ni changamoto ipi ambayo ilikuwa inawasumbua sana na mnahisi baada ya kufunguliwa studio hii na taasisi ya wasanii basi changamoto hiyo itakuwa ime be solved?
Changamoto bado naiona ni kubwa, kwa sababu hata bado changamoto ipo, kwa sababu kuna mvutano kati ya nyimbo za dini na nyimbo za dunia. Of course mimi nimeokoka, naweza nikauzungumzia kwa mapana.
Yes.
Sasa hapa tulipofungua, ukiangalia wanamuziki wengi walioko hapa ni wanamuziki wa kidunia, yani wanaoimba nyimbo za kidunia.
Yes.
Wanamuziki wa nyimbo za dini hawapo. Kwanza wanahisi kwamba lile tamasha amewafungulia tu watu wa nje ambao wanaimba muziki labda ya kina nani nani mfano. Lakini mimi niseme hivi, hii tamasha limeandaliwa kwa wanamuziki wa Dodoma wote, kwa nyimbo za Injili, kwa nyimbo za nini, ndio maana tunaambiwa studio ya watu wote.
Wote.
Lakini nitoe wito tu kwa waumini hasa wa walokole, watoe nguvu kumsapoti Mheshimiwa Mavunde kwamba alichokifanya nao wanakiunga mkono. Yeah.
Mimi nakushukuru sana katika vitu ambavyo nimevipata vipya, nimevipata kwako kwamba kumbe hata waimbaji wa nyimbo za Injili walioko katika jiji la Dodoma wanakaribishwa katika studio hii na hii taasisi ya kwao. Kwa hiyo unawapa wito kwamba waje na wajiunge na